Asante.
Mi ni mtoto wa hii madhabahu na tangu niingie mahali hapa, maisha ya nyumba yangu imebadilika kupitia wazazi wangu wa kiroho. Mungu awabariki sana. Juzi Mungu alinisaidia wakati tulipokuwa tunajenga, nikaambia Mungu, wanapojenga madhabahu yako unikumbuke pia, ili pia mimi niwe na mahali pa kuweka kichwa. Na namshukuru Mungu Baba kwa maana nimepata shamba pointi 3. Namshukuru Mungu sana.
Umepata shamba pointi 3 na unaishi hapa ukiomba. Sasa mtu mwenye anakupata hapa ukisema choma choma choma, anafikiria huyo mtu amechanganyikiwa. Wewe na hiyo uelevu yako endelea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua huyu ni mwanangu, huwa anaomba hapa sana. Hata vile anaombanga maombi, vile anaombanga ndio niliona mke wangu ameanza kuomba hivyo.
Amen.
Niambia mke wangu, sikiza hawa watu vile wanaomba, sikiza mama Sara vile anaomba. Kamwambia hata wewe uanze kuomba kama mama Sara. Unajua mimi nikimuoa mke wangu akuwa yeye hajalelewa kwa kanisa kama mimi. Mimi nililelewa kwa kanisa. Toka nikiwa mdogo nilikuwa altar boy kwa Catholic. Nikatoka hapa nikaenda kwa Nabii Elijah. Mwenye alikuwa nabii wa huyu Waithira. Tulikuwa na kanisa moja na Waithira kitambo tukiwa wadogo. Kwa tunaishi huko kanisani. Huyu Waithira. Nikarudi nika backslide, nikarudi kwa pombe nini na bangi. Na Mungu akarudi tena akanirudisha kwa madhabahu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia sasa hii miaka umenipea najua haitakuwa mingi. Itakuwa miaka kama 20 ama 30 ukinizidishia kama utaniongezea. Sasa hiyo miaka utanipea, wacha nikutumikie sababu najua ni kidogo. Ile ingine yote imeharibika. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mke wangu sasa sikiza hawa watu vile wanaomba. Kama wanasema choma na wewe useme nini? Kama wanasema kusanya na wewe ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nilimwambia nataka uhubiri kama sisi hapa. Nilikuwa na wakati mgumu. Mke wangu kitambo, sababu ile wakati nilitoka kwa kanisa nilioa kama sijaokoka. Alikuwa anapenda kuvaa nguo fupi. Hata nikienda kumnunulia na mnunulia hizo fupi tu. Siku nyingine nimemnunulia manguo nimemletea azimtoshei, akapea ule msichana ambaye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikamwambia sasa madhabahu hii itakubadilisha polepole. Akaenda akagonjeka. Wakati nilisema nataka kumtumikia Mungu, naye akagonjeka. Kashinda sasa natumikia Mungu na mke wangu anagonjeka. Hii ni mambo gani? Anatokwa na damu vile ule dada anasema. Nilimwambia siku nyingine tulienda naye pale mwisho mwisho hapa mahali wanapeana vitambulisho, akakaa chini. Kukaa chini damu ikaanza kutoka. Kusimama hivyo damu imejaa hapo mpaka imejaa chini. Sasa nimchukue nimpeleke tena hospitali. Naenda hospitali, daktari ananiambia huyu amekuja yeye mwenyewe ama amebebwa na ambulance. Nikamwambia tumekuja na yeye. Daktari akasema arazwe, saizi arazwe. Arazwe saizi saizi. Nikamwambia daktari hakuna, mimi ni muombaji, mimi namwamini Mungu. Nikamwambia daktari mumpatie dawa. Daktari sijui alikuwa amempea dawa za kumeza, sasa akasema wacha tumpea maji. Akampea maji, hiyo ndio iko na nguvu. Kakaa ni kama anapona. Nikamwambia basi enda kwa nyumba ulale. Wakati mwingi alikuwa na shida kama analala, kazi akashindwa kwenda, akaishi hivyo. Na ndipo nilikuwa nimeanza madhabahu pale. Lakini nashukuru Mungu kwa hii madhabahu, sababu kupitia damu na mwili wa Yesu pia mke wangu amepona. Mpaka wa leo alipona, ako na afya nzuri. Nikamwambia basi usihubiri, usihubiri, sikiza hawa watu, sikiza hiyo roho, hiyo roho itafute. Sikiza vile wanasema, wanaomba wakisema nini? Kimwambia ende wasikize. Nakumbuka kitambo nikianza kuomba nilikuwa nalala na Biblia kwa kichwa. Sasa nimemwona juzi amechukua Biblia analalia kwa kichwa hapo. Hata siku nyingine imepotea hiyo Biblia, nikasikia ameanguka ameuliza, wapi Biblia yangu? Imeenda wapi? Nikajua ni ile roho. Unajua ukimjua Mungu utajipata unalala na Biblia. Lakini ukimjua shetani utajipata unalala na pombe, mzinga hapo na bangi mbili hapo kando. Ukiamka asubuhi ni bangi mbili unavuta na pombe zingine zinaitwa mizinga, labda mjui hizo nini. Lakini ukimjua Mungu utajipata na Na Biblia hiyo hutaachana nayo. Sasa nikajua kumbe ile roho nilikuwa nalalanga pia na Biblia imemwingia. Nikamwambia endelea tu hivyo, Mungu atakuja atakufungulia njia, utamjua vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alimponya. Hata nimemwona mwanangu mwingine pale, naona pia alipona. Mark, Mungu akupiganie. Hebu simama. Mungu akupee maisha mazuri. Huyo mwanangu alienda akapigwa na ugonjwa fulani akashindwa. Ameshikwa na TB na magonjwa mengi kwa mwili. Akalala kama wiki 3. Kaniambia pastor, mwezi mmoja hakuna kitu aliweza kuweka kwa mdomo karibu mwezi. Alikuwa na mwili, mwili ukaisha. Alipokuja pale nikamwangalia kwa madhabahu, nikamwambia mwanangu, shetani ameamua kukumaliza. Najua masiku zako zimekuwa chache na najua wamekupangia masiku zako ziishi. Lakini nikamwambia kama naabudu Mungu ukweli utaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia mimi shetani hata niaibisha. Kama wewe ni mwanangu na hivi ndivyo shetani amekufanyia. Mke wake akaniambia, pastor, mimi siwezi. Mimi huyu sitaweza kukaa naye, wacha niende nirudi kwetu. Nikamwambia umekaa na huyu mtu miaka yake yote. Sasa unasema uende siku zile amegonjeka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akutumie mtu ambaye mtasaidiana na yeye. Nasema Mungu akutumie mtu ambaye mtasaidiana na yeye. Hata Yesu, huyu Yesu mwenye alimwagwa damu, si kuna mtu alikuja akamsaidia kubeba msalaba? Anaitwa Simeon nani? Simeon of Cyrene. Simeon wa Cyrene. Yesu mwenyewe anahitaji mtu wa kumsaidia Yesu. Sababu kama angefika Golgotha mahali alikuwa asulubishwe, na kama angesulubishwa, basi sisi hatungeweza kuokolewa. Ni kweli ama si kweli? Wakati amepigwa na ameisha baba, alipotoka hivi akapatana na watu, watu wakamwambia wewe si mnajuana na huyu mtu? Simeon akamwambia huyu mtu simjui, lakini kama mnanilazimisha nibebe msalaba wake nitabeba. Simeon akambebea msalaba mpaka mahali alikuwa anasulubishwa, akaweka msalaba hapo. Huyu alikuwa amekuja kama umemvuruta sababu hana nguvu.
Niko njaa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Abishai, kuna mtu anaitwa Abishai kwa Biblia. Anamwambia ndugu yake, najua unaenda kupigana na maadui. Wakikushinda nitakuja kukusaidia. Na mimi wakinishinda pia na wewe ukuje ufanye nini? Ukuje pia unisaidie. Mungu akutumie mtu ambaye atakusaidia kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa Mungu akutumie msaada katika jina la Yesu. Ni kweli unaweza, hauhitaji mtu, lakini nasema kuna mahali ikifika unahitaji mtu fulani. Kuna mahali ukifika unahitaji mtu wa Mungu. Kuna